Unajua, baada ya kujulikana ukweli wa Harmonize kuondoka mjengoni WCB, lebo ambaye ilikuwa inamsimamia na ambaye imemtambulisha kwenye game ya music hapa Tanzania, basi kuna kila mtu anazungumza ambavyo anajua. Kumekuwa na maswali mengi sana, why Harmonize aondoke WCB? Ila kitu ambacho kimewashangaza pia kuona Harmonize ameomba kuterminate mkataba wake kiusalama kabisa, sio kama vile Rich Mavoko alifanya. Ukiachana na hilo tu, basi mastaa wengi sana kupitia Instagram wameposti na kusema kwamba hivi unadhani Harmonize swala la kuondoka WCB kwa upande wako unalichukuliaje? Baadhi ya mastaa hao ni kama vile MC Pilipili na wasanii wengi tu ambao wameguswa na hili na wamejaribu kuelezea hisia zao. Sasa moja ya masuperstar ambao wameandika ujumbe mzito sana ambao anatamani wewe pia ufahamu ni Masanja Mkandamizaji. Kupitia Instagram ya Masanja Mkandamizaji ameposti picha ya Harmonize na akaandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: kwa mawazo yangu hakuna mzazi anayependa mtoto azeeke nyumbani. Ni ndoto ya mzazi yeyote. Mtoto anavyokuwa anamwezesha ikibidi ili akajitegemee. Nasibu ama Diamond Platnumz amefanya kazi kubwa na ya kupongezwa, ya kukiona kipaji hiki kilichobezwa na kukisaidia kukifikisha kwenye Harmonize wa leo. Isitoshe, kiwango cha Diamond Platnumz akiteteleki kisa Konde Boy anaondoka. Isitoshe, ni fahari kwa Diamond Platnumz kuona hata yule aliyedharaulika kuchekwa leo amefikishwa kwenye kiwango cha nyota 5. Makofi kwa Diamond Platnumz kidogo. Na akaendelea kusema hivi: ombi langu kwa Watanzania, msimtukane Harmonize kisa ameondoka WCB. Kumbukeni na yeye ni mtafutaji wa kutumia kipaji ambacho kina muda, na asipotumia wakati vizuri itamgharimu baadaye. Huyu Harmonize anatoka kwenye familia ya kawaida kabisa kama zetu za ari ya mtu leo, pamoja na kwamba amesainiwa na yeye ana mchango wake kufikisha ama kufika hapo alipofika. Hivyo tusimkejeri. Viongozi wa WCB wanakiri kuwa dogo anaondoka kwa heshima na ameomba wakae mezani na BASATA ili wapitie mkataba ama mikataba ili naye akajangaikie mbele kwa mbele. Na akaendelea kusema kwa nini tumbeze mtu mwenye uthubutu? Alafu akaendelea kusema pia mnataka tuwe na jamii ya vijana waoga wa fursa. Harmonize tumemsikia mara kadhaa akisema Diamond ni baba yake kwa namna alivyomsaidia. Sasa mlitaka azeke WCB. Akaendelea kusema kwamba kama mzee wangu Lowassa alihama CCM na kisha akarudi itakuwa Konde Boy. Akaendelea kusema kwamba Harmonize akishindwa si atarudi tu, maana anaondoka vizuri jamani wa Tanzania. Akaendelea kusema kwamba tuweni waungwana, tusikatishane tamaa, tuombeane na tukutakiane mema. Hata wewe kuna sehemu unaenda, kwa kadri mnavyotukana mtu asiyekukosea leo ndicho utachokivuna. Tena pengine utatukanwa kwenye level ya chini kabisa kuliko Konde Boy. Akamalizia kusema all the best, akaandika Makonde wa Chitoori, kisha akamtagi Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Huo ndio ujumbe ambao ameandika Masanja Mkandamizaji. Wote tuambie kwa upande wako pia imekaaje? Maana kumekuwa na story ambazo kila mtu anasema kivyake, kwamba watu wanasema kwamba Harmonize kuondoka WCB basi yatakuwa yale yale ya Rich Mavoko. Baadhi ya comment za watu pia zimempongeza sana Masanja Mkandamizaji kwa kitu ambacho amekiongea. Swali la kujiuliza ni kwamba Harmonize akiondoka WCB alafu akaenda huko mambo yakawa magumu, uongozi wa WCB utakubali kea Konde Boy Harmonize kurudi WCB? Hilo ndio swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Kwa upande wako pia utatuachia comment yako kwamba inakuwaje WCB watakubali kumpokea tena Konde Boy akirudi WCB. Ila pia kwa upande wa Harmonize Konde Boy, baada tu ya taarifa hizi kuwa kila mtu anazijua, hajaposti chochote kuhusiana ama hajaongea chochote kuhusiana na issue ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Posti yake ya kwanza baada tu ya issue ya Harmonize kuondoka WCB, aliposti ngoma ya Inabamba ambayo haijatoka, ambayo Harmonize ameshirikishwa na Eddy Kenzo na kuandika hivi, anahitaji comment 2,000 ili ngoma hii itoke. Watu wakakomenti sana na comment 200, 2,000 zimepita na hajaachia ngoma hiyo. Ukiachana na post hiyo, pia leo ilikuwa ni birthday ya Msanii mwenzake kutoka rebu ya WCB, yani Wasafi, Rayvanny amemposti na kuandika Van Van Day, alafu akamalizia kusema you brother, akamtagi Rayvanny. Ukiachana na posti hiyo, pia ameposti picha akiwa na msanii kutoka Nigeria ambaye hajafahamika ni nani, na akaandika alama ya video, yani kumaanisha kwamba kuna ngoma ambayo inaweza kutoka hivi karibuni ama masaa machache ambayo yanafuata. Kwa upande mwingine tena Harmonize ameonekana kutoongelea kitu chochote kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea. E bana, hizo ndo story ambazo zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Utatuachia comment yako, unahisi kwamba Harmonize akiondoka WCB, je, mashabiki watampokeaje? Ngoma yake ya kwanza itakuwaje na vitu kama hizo? Nikumbushe tu kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, kuacha comment na kutufollow kule Instagram tunatumia kama Shingo TV. Mimi pia naitwa Su na Instagram natumia Su, yani SWH_TZ. Ukinifollow pia tunaweza kupiga story nyingi sana.